Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ilala wametazama hizo kanuni zinazosimamia mpira katika levo hiyo ya taifa, katika levo hiyo ya ligi zetu hizi tatu kubwa, namna gani ambavyo zinavyotambua walimu wenye sifa waweze kusimama kwenye mabenchi yao ya ufundi. Kwa hiyo wamefanya jambo kubwa. Ni imani yangu kama kaimu katibu mkuu na mwenyekiti walivyozungumza kwamba hili ni zoezi endelevu na ndio njia pekee ambayo inaweza ikautoa mpira wetu hapa ulipo kuufikisha pale ambapo kila mmoja anatamani tuweze kufika.
Miongoni mwa washiriki wa kozi yetu ni viongozi wa timu zinazoshiriki ligi daraja tatu wilaya ya Ilala, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wametoka maeneo mbalimbali ya Ilala, na mimi mmojawapo kama alivyosema mwenyekiti, kama katibu, lakini tulihamasishana sisi kama kamati ya utendaji wote tushiriki kozi kwa ajili ya kutaka kufahamu, kupata knowledge kwa ajili ya kusukuma mbele mpira wetu.
Mheshimiwa, kozi hii pia ina washiriki ambao kwamba ni viongozi wa ngazi za juu katika wilaya na mkoa. Mwenyekiti wetu wa chama cha mpira miguu wilaya ya Kondo ameshiriki, lakini pia kaimu katibu mkuu wa chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Bwana Misilu pia ameshiriki. Tuna mheshimiwa diwani kata Ilala pia naibu meya ameshiriki.
Kwenye eneo la wataalamu bado tuna gepu kubwa sana la wataalamu, na sisi kama mkoa tumeweka malengo kufikia ligi yetu ya mkoa ya msimu unaofuata kuhakikisha hakuna timu ambayo itashiriki bila kuwa na mwalimu mwenye sifa, kwa maana timu zote ziwe zina walimu wenye vyeti.
Washiriki wamepata mafunzo, wamesoma mada zisizopungua 19 na sasa hivi walikuwa wanamalizia kufanya evaluation ya kozi. Nina imani Ilala ndio makao makuu ya shirikisho yalipo.
Yeah.
Tumelenga sehemu sahihi kabisa, hata ofisi yako iko Ilala.
Sahihi kabisa. Na ndio nyumbani kabisa. Kwa hiyo ni eneo sahihi bwana.
Sawa sawa.
Sana tena.
Kwa hiyo mimi nina imani na washiriki kwa sababu sehemu kubwa ya mafunzo ya grassroots yanakwenda kwenye mazoezi kwa vitendo, na wameweza kufanya mazoezi kwa vitendo kwa kutumia shule ya msingi Mchikichini, na leo wamefanya festival wakiwa na shule ya msingi St.
Yeah. Yeah. Sahihi. Oh.
Augustine pale Buguruni, watoto 106.
Okay.